Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahali. Amina. Maranatha, Yesu anakuja. Kanisa halitaanguka. Januari 24. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mathayo 16:18. Wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu watahisi kuinuka kwa joka pamoja na majeshi yake. Shetani atawachukulia walimwengu kama raia wake. Atakuwa amedhibiti makanisa yaliyoasi, lakini kutakuwa na kundi dogo litakalokuwa linapinga utawala wake. Kama angeweza kuwafutilia mbali katika uso wa dunia, ushindi wake ungekamilika. Kama vile alivyoyaongoza mataifa ya kipagani kuiangamiza Israel, ndivyo hivyo karibuni atazichochea nguvu za uovu duniani kuangamiza watu wa Mungu. Tumaini lao la pekee litakuwa katika rehema za Mungu. Ulinzi wao wa pekee utakuwa maombi. Yohana akiangalia mbele hadi siku za mwisho alisema, joka alimkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 12:17. Baadhi ya watu wanaoishi sasa hivi duniani watayaona maneno haya yakitimia. Ghadhabu ya shetani inaongezeka kadri muda wake unavyokuwa mfupi, na kazi yake ya udanganyifu na uharibifu itafika kilele chake katika ule wakati wa taabu. Shetani atafanya miujiza yake ili kudanganya. Itaonyesha kuwa uwezo wake ni mkubwa kuliko mwingine wowote. Kanisa litaonekana kana kwamba linaanguka, lakini halitaanguka. Litasimama wakati wenye dhambi katika Zayuni wakipepetwa, makapi yakitengwa na ngano safi. Hili litakuwa tukio la kutisha sana, lakini ni lazima litukie. Ni wale tu ambao wamekuwa wakishinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wake watakaoonekana watiifu na wakweli, bila doa wala waa ya dhambi, bila uongo katika vinywa vyao. Mungu anasema kwamba hata mama anaweza kumsahau mtoto wake, lakini mimi sitakusahau. Mungu anafikiri sana furaha na faraja ya watoto wake, na ana kitabu cha kumbukumbu mbele yake ili asiwasahau watoto wake anaowatunza.